Nichukue fursa hii moja kuwashukuru wataalamu wetu au kupitia mchungaji aliyetuitia wataalamu kuja kutupa elimu hii ya kuwa na bajeti katika familia. Na right tungeibeba elimu hii jinsi ilivyo tukaitumia sawasawa nyumbani, naamini kwamba familia zitakombolewa, na familia kisha kombolewa, najua kwamba taifa limekombolewa. Na kupitia elimu na kasi ya mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli anavyozungumza kwamba tuwape elimu vijana wetu, kwa naamini kwamba kupitia mafunzo haya na yawe endelevu, ili hatimaye tukakombolewe kupitia elimu ya ndugu yetu Festus Kagonamo na timu yake. Sasa ukipata elimu ukitegemea kuajiriwa wakati ajira iko nyumbani, ni jambo la kushangaza wakati mwingine. Hivyo mimi nafurahi sana kupata mafunzo haya, naamini yatakwenda kunitoa mimi binafsi na familia yangu toka sehemu ambapo nilikuwa ninakula bure tu na kusanya tu pasipo bajeti yoyote. Nilifikiri kwamba mimi ni masikini, kumbe ni tajiri. Maana kwangu kuna ndizi, kuna majembe, kuna mchicha, kuna ng'ombe, kuna kuku. Vyote hivyo nilikuwa sifanyi mahesabu kwamba ni sehemu ya fedha ambayo nikipiga kwa mwaka naamini hata milioni 20, milioni 30 inazidi. Sasa kupitia elimu hii naamini nitakwenda kutulia na mama watoto pamoja na familia ili tutengeneze bajeti ambayo itakuwa huru kwangu na kwa mwenzangu. Maana mwenzangu mimi nilikuwa kufika tu pale nyumbani najua kwamba chakula kimeiva, kimetengenezwa, lakini sijui jinsi alivyokiandaa. Amekichukua pale pale nyumbani, lakini tusijue kwamba kina gharama kiasi gani. Kwa hiyo ndicho ambacho nashukuru Mungu kwamba leo hapana nimefunguka, ninawashukuruni na nashukuru taifa hata kwa uwezeshaji wa ninyi kutuwezesha sisi, hatimaye nasi tuwakombolewe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ili tuwe na bajeti ya familia.